Wa West TV.
Tangazo inauzwa tiketi.
Namshukuru Mungu niko fresh. Mungu amenibariki afya katika hii wiki yote kuelekea tarehe 20.
Toroka uje nyumbani kumenoga, toroka uje nyumbani kumerogwa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Njoo ununue tiketi, njoo umuone mnyama, twende ukamuone Che Malone Fondoh, twende ukamuone
Natumai vibe ni kubwa la kumuua Mwarabu na kumng'oa kwenye mashindano ndo malengo. Nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Na kama ninavyoweza kukuona afya
NB twende
Yeah.
kweli unayo.
ukamuone Aishi Manula amerudi upya.
Na namshukuru Mungu na uzi mpya. Uzi wa
Toroka uje nyumbani
Huu wa
AFL.
kumenoga.
kimataifa huu bwana.
Uzi ni wa kimataifa, upatikani sehemu yote zaidi ya Simba.
Shughuli ya Simba wengine haiwahusu. Nyie mnaovaa majezi ya manyoka nyoka,
Umetoka juzi tu.
Sisi ndo wenye Simba yetu bwana.
mnaovaa majezi ya matikiti, shughuli hii haiwahusu.
Sisi ndo Simba yetu na Simba ndo sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo yani kukosa vitu kama hivi inakuwa ni kosa.
Muendelee na shughuli zenu, mutuache
We.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuko sawa, uzi mpya upo, morali ni mkubwa, Mwarabu atoke.
tuisimamishe nchi, mutuache tuisimamishe Afrika. Endeleeni na shughuli zenu, shughuli hizi haziwahusu.
Hamasa ndiyo kitu kikubwa ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
Njoo kwenye gari ya matangazo, mbele gari ya matangazo, tiketi zipo.
Tuliwaona Karume, tumeona Ubungo, lakini sasa hivi wapo Mbagala. Kitu gani wana Simba ambacho mnaking'amua katika hamasa hizi kuelekea mchezo wenu huu mkubwa wa National Ahly?
DJ
Mimi napenda kusema kwamba Simba inapokuwa ni jambo lake, yani taifa, nchi inasimama.
tunawaambia shughuli haimhusu. Kama inauma chomoa, ukiona vipi achana na sisi, kafanye shughuli zako.
Lengo la kuona haya matembezi na hii hamasa inayofanyika kila kona ya Dar es Salaam ni kuhamasisha kwamba sio tu watu wa mikoa, yani kwa mtu wa Dar es Salaam hatakiwi kukosa siku ya Ijumaa kusogea pale kwa Mkapa. Hili ni swala ambalo kiduniani linatokea mara chache sana. Mimi naona kwa wana Simba hii kwetu sisi ni fursa, tena ni fursa adhimu, ni vyema sana kuitumia. Utawasimulia nini wajukuu zako miaka 300 mbele? Hii African Super League ilizinduliwa Tanzania siku ya tarehe 20 mwezi wa 10 2023.
Njoo ununue tiketi, njoo ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Nami nilikuwa miongoni mwa wazinduzi, nilikuwepo pale kwa Mkapa nikimuona rais wa FIFA, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, pia Arsene Wenger alikuwepo.
Tiketi zipo kwenye gari ya matangazo. Sogea ununue tiketi yako mapema.
Ni jambo la historia, sio kwa klabu yetu, hata kwa sisi mashabiki. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba kila mwana Simba tunapendekeza, tunaomba akate tiketi yake kujihakikishia kwamba amuombe tu Mwenyezi Mungu amwamshe salama siku ya tarehe 20 asogee kwa Mkapa.
Au mbele ya gari ya matangazo kuna gari ndogo nyeusi inauza tiketi. Sogea hapo ukapate tiketi yako.
Na mpaka sasa ulivyoweza kuona mtazamo, uwanja unajaa kweli vipi?
Kama nikiona tiketi ya VIPB ina asilimia zaidi ya 70 kwa masaa 72 yalotosha, yalobakia nadhani inatosha na pengine hayatoshi, kwamba inawezekana ikafika masaa 72 tiketi zikaisha kabla ya masaa 72.
Sogea kwenye gari ya matangazo ununue tiketi yako. NMB Benki wapo kwa ajili ya kukuhudumia.
Kwa sasa hivi kuelekea masaa 72 kabla ya game
Njoo ufungue akaunti yako,
Siku tatu.
siku 3.
njoo uwaone NMB Benki watakuhudumia.
Kwa hiyo naona kabisa mpaka siku ya game utaambiwa full house, sold out all tickets.
Watakufungulia akaunti yako kwa shilingi
We.
Yeah.
10,000, uwe na kitambulisho chako cha NIDA au leseni ya udereva au namba ya NIDA, basi utawaona NMB
Mchezo dhidi ya National Al Ahly katika hatua ya African Football League, wana Simba naona mmejiandaa nao kwa ukubwa zaidi, lakini ukiutazama huu mchezo, ukiacha ushabiki bigi, utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Kwanza ujue unacheza na klabu nambari 1 Afrika, unacheza na mabingwa wa klabu bingwa Afrika.
Bank watakuhudumia.
Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba sisi inapotokea kila mara huwa tunamfunga Al Ahly kwamba hatutazamiki ukubwa wake. Ukubwa wake ni yeye, si wenyewe tuna malengo ya kuwa kama yeye. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatusaidiaga kumfunga anapokuja kwetu. Lakini tunajua ni game ngumu, Al Ahly ni timu kubwa, lakini hatujawahi kumuogopa na hajawahi kututetemesha hata kidogo. Ndio maana wana Simba ukiangalia tuna vibe ya kufa mtu kwamba tunakwenda kumfunga si chini ya goli 3 Al Ahly. Yaani tuna lengo la kumtoa na kumtupa kwenye mashindano. Huu ushindi wa goli 1-1 huu sisi tunauonaga kwamba katika hatua ya makundi huwa sometimes unatusumbua kule kwake.
Wanaohitaji kufungua akaunti ya benki ya NMB waje hapa kwenye hii posta yetu ambayo iko hapa nyuma.
Kwa hiyo nataka tuitumie hii fursa ya nyumbani kufanya mapigo makubwa sana, ili tukienda kwake tunakwenda kushikilia bomba kama zile ya Wydad tu mwaka jana.
Njoo na shilingi 1000 na namba yako ya NIDA, njoo ufungue akaunti. Ukiwa na buku tu hapa unafungua akaunti bwana, haupotezi muda, ni dakika 5, dakika 3 tu.
Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinawezekana kwenye mpira, kwamba hata historia zipo na zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutokana na ile kombe hata Al Ahly mwenyewe hajawahi kuchukua.
Njoo na shilingi 1000 tu na namba yako ya NIDA, njoo ufungue akaunti hapa.
Kombe liko open.
Hii inaitwa pesa account.
Yeyote anaenda kuandika historia kwa mara ya kwanza.
Faida ya kufungua akaunti hii ni kwamba utakuwa na uwezo wa kukopa kuanzia shilingi 1000
Sisi tumepewa nafasi ya kuzindua, lakini pia tunaweza kuwa nafasi ya kucheza finali pia.
Lakini mbona wapo wanaosema kwamba kumfunga pengine anaweza ukamfunga, lakini kumtoa Al Ahly anasema msijiongope.
mpaka 500,000 kwa kutumia simu yako ya mkononi bila kwenda kwenye tawi la benki ya NMB. Kwa hiyo fungua akaunti yako kwa shilingi 1000 na namba yako ya NIDA.
Yaani tuambie hivi, aliyecheza finali ya klabu bingwa msimu uliopita Wydad Casablanca aligeuza ule uwanja wa Mohamed wa tano kuwa kama msikiti.
Njoo kwenye hii posta yetu. Kama una buku, njoo kwenye hii posta yetu, njoo ufungue akaunti hapa sasa hivi.
Alisoma Yasini dakika zote 90. Kama unakumbuka hata walikuwa wanalia, wanakutana na mnyama unajua, tena mnyama wa Robertinho.
Akaunti yako inaanza kufanya kazi. Unatumia akaunti yako, unaanza kukopa kuanzia buku mpaka 500,000 bila ya dhamana yoyote.
Hapo Aishi Manula akwepo, kama unakumbuka. Kikosi hakikuwa kitamu kama hichi. Wydad alitutoa kwa matuta, lakini kama uliangalia timu yetu kidogo ilikuwa na mapungufu.
Njoo na shilingi 1000.
Lakini leo tunakutana na Al Ahly, sisi tuko full package.
Akaunti yako hapa hapa tunaiunganisha na simu yako ya mkononi.
Jana umeona Enoch Enonga Baka Varane amerejea kwenye national team.
Akaunti yako ikiunganishwa na simu yako ya mkononi, unateleza kidigitali na NMB mkononi.
Kwetu sisi ni faraja. Umeona Aishi Manula juzi amepewa dakika kadhaa za kudaka dhidi ya Dar City.
Karibu kwenye gari yetu ya matangazo.
Kwa hiyo matumaini yanazidi kuongezeka, asilimia zinazidi kupanda.
Kwa nyuma kuna posta, ingia ndani, nenda kafungue akaunti yako sasa.
Kwa hiyo ukiniambia swala la Al Ahly kwenda kufa kwa Mkapa, ndio maana nasema tilipu hii tumejipanga kumtoa, sio kumfunga tu.
Chochote.
We.
Tumejipanga kumtoa kabisa kwenye mashindano na tunaamini inawezekana. Huyu ni mnyama, huyu ni mnyama wa Mohamed Dewji Mo, tajiri ujue.
Njoo tiketi, tiketi zipo kwenye gari ya matangazo au gari ndogo iko mbele ya gari ya matangazo.
Sehemu zote ambazo wanazungumzia, lakini kuna ile sehemu ya kiungo pale katika timu ya Al Ahly wanasema pale ni pamoto, alafu wanafananisha Akina Mzamiru,
Nunue tiketi yako shilingi
7,000, 10,000, 30,000, 40,000 kwa ajili ya kwenda kuonga tiketi.
wakina Fabrice Luamba Ngoma wanasema bado hawajafikia kiwango cha kwenda kumpindua.
Mimi niwaambie kitu kimoja tu, unapomzungumzia Mzamiru Yassin kiungo punda, na unapomzungumzia Sadio Kanouté Putin, au unapomzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, mimi napenda kumuita ngoma ngumu.
Weka maneno sawa hapo mwanangu. Mike yours.
Mimi napenda kusema hapo kati moto utawaka. Huyo Dieng.
Wanasema Dieng ana moto bwana huyo,
Oa, mimi nakwambia hivi moto utawaka na watu waamini. Mimi naogopa hii mechi inaweza ikatupotezea wachezaji wengi sana Simba. Maana macho ya mawakala dunia mzima itaangalia Simba, afu naamini siku hiyo Simba ataubonda mwingi sana.
Wanunue tiketi yako, tiketi zipo.
Kwamba watanunuliwa wachezaji wengi zaidi.
Tununue tiketi kwenye gari hapa, tiketi zipo.
Yaani mezani patakuja ofa au kufungua huku watu wanamtaka Manula, huku Shabalala, huku Kapombe, huku wanamtaka
Unakosaje kwenda kukaona mnyama?
Shabalala naye
Inonga, huku wanamtaka Chemaloni, huku wanamtaka Mzamiru, huku wanamtaka Mikisoni, huku wanamtaka Baleke. Sijamzungumzia Chama, naogopa ukimtaja taja sana huyo, mimi ndo naamini kabisa. Maana pale uwanjani wachezaji wote wanaambiwa mpira ukikushinda mpe Chama.
Jamani, tiketi zinapatikana
we.
Oh, balaa lingine.
kwenye hii fuso kwa mbele, kwa mlango wa kushoto.
Lakini wanasema bwana Al Ahly sasa hivi usajili wake ni wa bilioni milioni.
Kwenye hii fuso kwa mlango wa kushoto, njoo hapa upate tiketi yako.
Nyinyi wako wa bilioni 3 na bado unawasumbua hata katika ligi. Mna uhakika kweli?
Kwenye fuso ya matangazo, mkono wa kushoto kwa dereva, njoo ukate tiketi yako.
Sisi misimu yote ambayo Al Ahly tunamfunga, yeye bado yuko juu, sisi tunakuwa chini, lakini iko sisi hatuangaliagi wala kitusumbui. Sisi wale wakubwa wanaotuzidi kwetu sisi ndo tunaona viande.
Lakini wale ambao wanahitaji akaunti ya benki ya NMB waingie kwenye hiyo posta na shilingi 1,000 tu.
Kwa mimi nikwambie tu, siku ya Ijumaa tegemea kuona mpira mzuri utakaopigwa na mnyama, tegemea kuona mnyama akishinda.
Ingia kwenye posta, nenda na shilingi 1,000, nenda kafungue akaunti yako.
Tena mimi nakuahidi, tumejipanga, tunamuomba na Mungu tutapata ushindi zaidi ya goli moja.
Buku tu. Shilingi 1,000 tu.
Mchezo dhidi ya Al Ahly kuna wengine wanautazamia kama hatua ya kujiandaa zaidi na michezo yao ya mbele.
Shilingi 1,000 unafungua akaunti kwenye ile posta ambayo iko nyuma ya gari ya matangazo.
Unajidanganya, yani katika timu kama Ahly, yani usiangalie kwenye video wala usiangalie kwenye mechi ya live.
Kwa wale ambao wanahitaji tiketi zipo kwa fuso hii kwa upande wa kushoto kwa dereva kwa upande wa kushoto, siti ya dereva upande wa kushoto, njoo ukate tiketi yako hapa, njoo ukate tiketi mara moja.
Wewe jipanga utamkabili vipi? Yani yule yuko kama kinyonga, anaendana na mazingira. Akiona beki zako za kiboya atakupiga kwa counter attack, akiona una viungo viwili Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wanataka kutumia mechi yetu sisi kujifunza, watapotea.
Watapotea.
Watapotea. Kwa sababu mfumo wetu sisi si wanaita mfumo wa pila kokoto.
Wahi tiketi yako zisije zikaisha, maanake watu wananishambulia kweli kweli,
Bila nini?
Mimi napendaga pila kokoto, mimi
kila kona huko tiketi
Likoje namna?
napenda kuita pila objective.
zinakatwa tu.
Unalijua pila objective?
Kila kona watu wanakata tiketi tu.
Yaani wewe utaruka ruka lakini watu wanaondoka na zile target.
Sasa zisije zikaisha alafu kaja kulalamika.
Sisi tuna target ya kumtoa Ahly. Kwa hiyo tarajia kuona pila lolote la mipango, pila lolote la jitihada, pila lolote la nguvu, lakini kuleta nini?
Lakini tiketi ziko hapa kwa dereva mkono wa kushoto yuko mtu mtaji hapa. Wale ambao wanahitaji kufungua account, tuingie kwenye hii posta.
Matokeo mazuri. Kwa hiyo wasiangalie mechi kama waangalie, waangalie tu.
Ingia na shilingi 1,000 yako ufungue account ya benki ya NMB.
Wana vingi vya kujifunza kutoka kwetu. Kwa sababu sisi tunaandaa mashindano, wewe mwenyewe unaona ukubwa wa Simba unavyodhihirika.
Shilingi 1,000 na namba ya NID au shilingi 1,000 kitambulisho chako cha kupigia kura.
Kwa hiyo kama wapo waliokaa kutaka kuiona hii game yetu kufanya kama mafunzo kwao, sina harusi.
Ingia kwenye hii posta hapa na buku lako tu, nenda kafungue account.
Lakini nasema wasione sisi tukimfunga wakaamini nao itawezekana, watajidanganya.
Buku. Nenda kafungue account.
Wanasema wao ndio wataenda kumtoa hapa Al Ahly nyumbani, nyinyi kama historia ni ya zamani tu.
Karibuni sana. Bado tunaendelea kuuza tiketi hapa.
Lakini mimi bwana sipendi kuwazungumzia sana kwa sababu kauli mbiu yetu tunasema kwanza hii haiwahusu.
Kama nilivyokuambia, unakuja na shilingi 7,000 yako hapa kwa dereva hapa upande wa kushoto.
Kwa hiyo hata kuwazungumzia dhambi. Yaani hapa natakiwa wazungumzie Simba na Ahly. Yaani hao wengine haiwahusu.
Kuna jamaa yupo hapa anauza tiketi.
Kuwazungumzia dhambi.
Mzigo wao watajijua wenyewe.
Kwa hiyo wale ambao wanahitaji tiketi waje hapa kwa dereva
Watajijua wenyewe. Sio tarehe 5 na wasubiri.
Unasubiri nini?
mkono wa kushoto.
Hao unawasema tunawasubiri.
Njoo
Wana dabi bwana, Dar City imerudi.
ununue tiketi yako.
Wana
Dabi Dar City wana mchezo wao mkubwa huu.
Ukihitaji akaunti ya benki ya NMB, ingia kwenye posta na shilingi 1,000.
nani na Azam. Hawajikaze.
Ingia kwenye hiyo posta na buku tu, shilingi 1,000, nenda kafungue akaunti yako.
Wajikaze. Sisi tuko huku na jambo letu la kimataifa, jambo la kidunia. Wao wanaumiza vichwa kwa ajili ya wao kamikata. Wao watajua wao bwana.
Twende vizuri.
Mimi nasema vipi? Nawaambia wana Simba wenzangu, tukate tiketi kuelekea tarehe 20. Ili jambo sio la kukosa, ujue jambo ni kubwa. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuhamasishana, kupeana morali kuelekea siku ya tarehe 20 kwamba hatupoi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku mpaka Mwarabu anakimbia. Mimi naamini Ijumaa huwaga ni siku za biliani mjini. Sasa biliani letu sisi tunamfanya Mwarabu kuwa ndo biliani.
Tununue tiketi, tiketi zipo.
Yeah.
Tunakaribia kuondoka kuelekea
Shukrani bwana.
Asante sana.
maeneo.
Wa West TV,